Habari gani mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya NJAVIKE Media. Leo bwana, tunawaletea stori kubwa iliyo trend hapa Bongo. Stori kubwa iliyo trend hapa Bongo ni kuhusiana na Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa timu ya Simba Sports Club. Haji Sunday Manara jana tarehe 4 amefanya press na waandishi wa habari na amezungumza mambo mengi kweli, mambo ambayo yamewashangaza watu wengi kwamba alikuwa akinyanyaswa Simba, kupewa mkataba, alikuwa akifanyiwa visa vingi na kupewa tiketi. Sasa msanii wa Bongo Flava Diamondplatnum kupitia ukurasa wake wa Instagram naye ameandika mambo yake yanayohusiana na sakata zima la Haji Sunday Manara. Diamondplatnum kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba ukiacha upenzi wangu wa timu ya Simba ambayo kiukweli imetokana na ushawishi wako, lakini kama Mtanzania ninayependa maendeleo ya tasnia ya michezo nimeumia kutokuwepo kwako tena Simba. Licha ya kuongeza hamasa kubwa ushawishi timu yetu ya Simba, lakini kupitia mbwembwe zako na usemaji wako na utani kwa Yanga na timu mbalimbali kulifanya tasnia ya michezo kuchangamka zaidi, hata ambao tulikuwa sio wafuatiliaji wa kandanda tumeanza kufuatilia na kuhudhuria kwa namna moja au namna nyingine. Tasnia ya mpira wa miguu kuongezeka pato zaidi. Ishara Mwenyezi Mungu ajalie kila heri yake, siku moja mambo haya yaishe na urejee tena kuwa msemaji wa Simba, kwa sababu kiukweli shabiki yoyote wa kweli wa Simba kuondoka kwako lazima kumuumize, maana thamani ya mchango wako Simba inafahamika. Ishara Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia milango na kulinde na kupe kila heri. Bwana Diamondplatnum ndo amezungumza hayo kupitia ukurasa wake Instagram kuhusiana na ishu zima ya Haji Manara. Kwa habari mbalimbali na update, usisahau kusubscribe na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya NJAVIKE Media. Asanteni sana kwa kufuatilia chaneli hii.